Declare healing of God. I declare restoration of God. I declare the peace of the Almighty. I worship you, Lord. I give you glory. I give you honor. Oh, Masheka Dabagodaba. Jehovah is your name. We worship you. Ndiyo maana unaitwa Jehovah.
Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Father, we thank you. We give you glory. Jehovah is your name. You never late. You never change. We give you praise. What you said, Lord, you will do. You will do. What you've done, Lord God, we appreciate. We honor you for this second season of great blessing. We thank you for the day shall bring forth good tidings. We thank you for they cannot carry the spell of the enemy, but you shall carry the word of God to be declared. I worship you. I honor your presence, you God Almighty. Fresh anointing and revelation that what shall come with power to transform lives, to change destinies. Lord God Almighty, even to lift lives of men. I worship you. I honor you. Let my word be seasoned with grace. I pray. Ask for simplicity and fluency, Lord God, in sharing your word, that we shall be edified. That God Almighty, we shall receive your very oracles. I worship you. I honor you. I give you glory for this. You others. Thank you, Holy Spirit, have your way. Thank you, Holy Lamb of God. I worship and love you. Thank you, King of Glory. You are majestic in power. I thank you. In Jesus' mighty name we pray. Somebody celebrate the Lord. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Hallelujah. Amen. The joy of the Lord is your strength. And God is able. 1, 2, 3, go.
And God
Is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Rema Marita Light. Tuweke makofi yetu kuheshimu neema ya Bwana. Na kwa jirani yako amefika, wewe ni shujaa, keep on winning. Piga makofi mazuri. Amen. Amen. Wewe ni mtu wa maana sana. Amen. Nasema wewe ni wa maana sana.
Amen.
Ambia jirani wewe ni wa maana sana mbele za Bwana. Na mbele zangu wewe ni wa maana sana. Nakupenda sana. Amen. Na Bwana ni watu wa maana sana. Wapigie makofi mazuri. Bwana wabariki. Nyinyi ni wa kimataifa, mnaenda mbali. Amen. Tunaweza tukaketi. Naomba tuketi vizuri. Tusikae mbali sana, tukaribie. Kanisa ni yetu, kanisa ni yako. So kaa kana kwamba uko mahali pa sawa. Amen. Thank you, Lord Jesus. Joshua chapter 1 verse 9. Joshua chapter 1 verse 9. Have I not commanded you, be strong and of good courage, be not afraid, neither thou dismayed, for the Lord thy God is with thee wherever thou goest. Aha. Acha nisome Kiswahili. Je, mimi yes, mimi niliyekuamuru uwe hodari moyo na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa maana Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo. Then twende Waefeso sura ya 6.
Mstari wa 10 maandiko inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Bwana na ambariki kusoma kwa neno lake. Tumekuwa tukiangalia spiritual empowerment for breakthrough. Number one, we said you need to be empowered spiritually. Ni unakuwa empowered kwa kupokea Roho Mtakatifu ama after receiving the Holy Spirit. Is the Spirit who empowers. Na watu wanaweza wakapokea na akawa hajui amepokea nini, na ukakaa kana kwamba umepokea tu lugha nzuri. Know what you've received, exercise it, put into work na uone utofauti. Amen. Number two, we said through obedience to the divine instruction, ama kutii neno la Bwana, obedience to the word or divine instruction. Pia ina trigger ama inakusaidia kuwa empowered spiritually. Number three, tuliangalia the knowledge of the word of God, the knowledge of who you are, knowledge all through. I will be digging deeper in future about the knowledge. So I want us to check being strong. Ambapo ndipo tuko leo, kuwa hodari. Number 4. Maandiko inasema Mungu anamwambia Joshua kwamba hiki kitabu, this book of the law shall not depart out of your mouth, Joshua chapter 1 verse 8, but you shall meditate upon it day and night, that you may make your ways prosperous. Kwa hivyo inakwambia kwamba neno la Bwana likae ndani yako kwa wingi, likae kwa mdomo wako, you confess it, you memorize it, you talk the word. Kwa hivyo wakati umepokea na umeinena, inazalisha. Wakati umenena neno, wakati umeconfess, inaleta possession. Amen. Na kisha verse 9 anasema, have I not commanded you be strong? And be strong and of good courage. Do not be afraid, neither be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go. So kama utakuwa empowered, kitu kingine ambao unahitaji kuwa shujaa. Kama utafikia hatima yako, utahitaji kuwa hodari. Sema amen. Hatima haifikiwi na watu ambao ni waoga. Unahitaji kuwa hodari, unahitaji kuwa strong, unahitaji kuwa of good courage. Unahitajika ukuwe hodari na uwe na moyo wa ushujaa, moyo ambao hautishiki ovyo ovyo. Uwe na moyo ambao si wa kuona mparia. Uwe na moyo ambao ukiona unaangalia kitu na dimension ya Mungu, si vile inatokea. Hiyo ndio inaitwa moyo wa ushujaa, kwamba ukiona kitu hauoni vile wengine wanaona, unaiona hivyo na unasema na Mungu anasema nini? Unakuwa kama wale watu kama Daudi, wakiangalia wanaona giant, yeye akiangalia anasema na Mungu anasema nini? Ama anaangalia anasema hii ni opportunity. Unaangalia kama Joshua na Caleb, wakiona wengine wakiona giants, wakijiona kama grasshopper, yeye anaona ile nchi ambao Bwana amesema vile ataingia na vile ataipossess. Hiyo ndio inaitwa moyo wa ushujaa. Amen. Haya. Unajua nitakuwa na kuonyesha iko pale, na ni vile sasa nikianza kuonyesha sasa hivi tunaweza tukakwama mahali, but itakuwa na dig deeper kuhusu the spirit of mighty. So maandiko nasema, anamwambia, anasema Joshua, be strong and of good courage, kuwa hodari na kuwa na moyo wa ushujaa, kwa maana Bwana anasema hivi, kwa maana shujaa anamwambia usiogope wala usifadhaike. Hiyo ndio neno lako kwa siku ya leo, kwamba kuwa na moyo, kuwa hodari na uwe na moyo wa ushujaa, usiogope, usifadhaike. Kuogopa, the spirit of fear is the opposite of faith. Wakati umekuwa na woga, imani inadidimia, na bila imani hauwezi kumpendeza Bwana. Bila imani, maandiko yanasema the just shall live by faith. Kwa hivyo wakati uoga umeingia, umeondoa faith, umeondoa imani, na huwezi ukatembea na Bwana na ama ukaona nguvu zake. Kwa maana wale ambao ni watakatifu watatembea kwa imani. Kwa hivyo anasema kuwa hodari na uwe na moyo ushujaa, usiogope na usifadhaike, kwa sababu Bwana yuko pamoja nawe. Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo. Nasema Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo. Neno yako ndio hii, huu mwezi wote, haya majira ya pili ya mwaka, kuwa na Ushujaa na kuwa hodari, usiogope, usifadhaike, kwa maana Mungu wako yuko pamoja na wewe mahali popote uendapo. Mungu, if God be for you, who can be against you? Kama Bwana yuko pamoja na wewe, hakuna kitu ambacho kinaweza kuwa kinyume na wewe kifaulu. Hata kikiinuka, hata wakija kwa njia moja, watasambaratika kwa njia saba. Why? Mungu yuko pamoja nao, anakupigania. Na kama yuko pamoja nao, anakuambia be strong, be of good courage, be of good cheer. Na anakuambia hivi, be not dismayed, be not afraid, for I am with you wherever you go. Nasema ukienda nyumbani, ukienda kazini, ukitani upande wa kulia wa kushoto, Bwana yu pamoja na wewe na anakuambia usiogope. Amen.
Amen.
Nakumbuka vile alimwambia King Cyrus, anamwambia ni mkono wako nimeushika mkono, na anamwambia usiogope, kwa maana nimekushika mkono. Kwa hivyo hiyo ndio neno la Bwana ako pamoja na wewe, hata kama mambo yanakaaje, jua Bwana yuko pamoja na wewe, hata kuacha, hata kupungukia. And that is all that matter.
Amen.
He will never leave you. He will never forsake you. So be strong. Alafu Waefeso anasema be strong in the Lord and the power of his mighty. Kuwa hodari katika Bwana na nguvu. Acha nisome vizuri. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Na kwambia hivi, Bwana anaendelea kuambia kana kwamba itoshi. Uwe hodari. Wajua hii unaweza sema ni Joshua aliambiwa, hiyo ni Old Testament. In New Testament anasema hivi, uwe uzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Kwa maana ukiwa hodari, vita zote zikija utapigana na utashinda. Shetani akiinuka upande huu utainuka na utashinda. Sema amen. Nasema vita zote ambazo zinakuja upande wa kwako, uwe hodari na uzishinde kwa jina la Yesu. Yawe ni majira yako ya kuinuliwa. Mahali unaenda ile hatima Bwana amekuwekea, huwezi ukafika kama uko hodari. Unahitajika kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake ili ufikie hatima yako, kwa sababu kuna mapepo yatakuja ya kukutisha tu, kuna mambo yatatokea ya kukuvunja moyo, lakini kuna mambo yatatokea ya kukutishia, ya kuleta woga, lakini utakuwa hodari katika Bwana kila wakati, kwa maana wakati anainuka kukuwekea woga ni dimension nyingine Mungu anataka kukuinua. Kwa hivyo yanajaribu kufrustrate ile Bwana anataka, na kwa hivyo ukijua hivyo, na wewe unainua kiwango, unasema yule roho ambaye nimebeba, that same spirit ambayo ilimfufua Yesu, huyo roho ambaye alimfufua Yesu kwa anakaa ndani yako. Sema amen. Na kama ako ndani yako atakupa uzima, atakuinua. Na anasema if the enemy comes in like a flood, the spirit of the Lord, huyo roho ambaye alimfufua Yesu, huyo roho ambaye ako ndani yako, huyo roho ambaye anakuwezesha kuomba in tongues, ako ndani yako na anabeba uwezo wote. Sema amen.
Amen.
I love the Holy Spirit. Kama utajua what you have, kama umebeba Roho Mtakatifu. Ndio maana kama unajazwa, haya ni majira yako, lazima ujazwe na Roho Mtakatifu. Ndio uone utofauti kwa maisha yako. You have to desire.
Amen.
Sema amen. Sababu ana empower, anakutia nguvu. Anasema that same spirit atainua kiwango. Adui akija kama gharika, kama mafuriko, Roho wa Bwana atainua kiwango. Sikia, adui anakuja kama anakumaliza, Mungu anainua tu. Hata akija level gani, Mungu anainua kiwango. Si hiyo ni iko interest. Roho, the spirit of the Lord. That's why you cannot live without the spirit of the Lord. Lazima ujazwe, lazima utoke level ya dini kama hujajazwa. Na huyo roho ambaye amekujaza, you exercise chochote ambacho unajua kile ambacho umebeba si roho yaani hafifu, ni roho ambaye anafufua kutoka kwa wafu, ni roho ambaye ni Mungu mwenyewe, God the Holy Spirit ndani yako. Na maandiko yanasema hivi, wakati uko hodari, wakati uko hodari, wakati uko strong. Aha. Maandiko yanasema hivi, Wamjuao Mungu wao. Sasa nisome hiyo verse yote. Inasema and such, Kiswahili inasema, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano watapotosha wengi kwa maneno ya kuwapendekeza. Yaani kuna kipindi watu wataletewa maneno ya kupendekeza, waambiwe mambo ambayo wanataka kusikia. Tulisoma nawe kama ulikuwa ni service kwamba nyakati za mwisho watu watatamani kuambiwa kile wanasikia, na sababu wataacha ukweli wafuate njia ambazo si za Mungu. Na maandiko hapa Daniel chapter 11:32 inasema hao na wao watawapotosha, wafanyao maovu juu ya hilo agano, wale ambao wanafanya maovu kinyume na neno la Bwana na agano ya Bwana, I think ndio new covenant, na wale ambao ni the Antichrist, wale ambao ni wapiga Kristo, wale ambao wanafanya uovu kinyume, anasema watapotosha kwa maneno ya kupendekeza. Yaani wataleta flattery, maneno matamu matamu ya kupotosha, na itapotosha wengi. Lakini anasema wakati wengine wanadanganyika na kupotea, wale ambao wanamjua Mungu wao watakuwa hodari. Sema amen. Wewe unamjua Mungu wako. Kwa hivyo wale ambao wanamjua Mungu sehemu yao moja ni kuwa hodari. Ndio anasema be strong in the Lord and the power of his mighty. Ndio anamwambia Joshua kuwa hodari. Anamwambia kuwa hodari na usifadhaike, usiogope, niko na wewe. Na Waefeso anasema kuwa hodari katika Bwana. Why? Those who know their God watakuwa hodari. Wale ambao wanamjua Mungu wao katikati ya misukosuko na mambo makuu watamjua. Wengine wakipendekezwa na kudanganyika na kupotea, watakuwa hodari na watafanya mambo makuu. Nasema haya majira utakuwa hodari na utafanya mambo makuu. Utakuwa empowered kufanya mambo makuu. Haya majira ya pili ya 2025 upokee empowerment ya kufanya mambo makuu. Upokee nguvu za Bwana zikakusababisha ufanye mambo makuu kwa maisha yako, kwa familia, kwa biashara, ukafanye mambo makuu kwa jina la Yesu Kristo. Those who know their God. Hebu nikuambie kitu. Utahitaji kuwa hodari kama utafika hatima yako. Sema amina. Utahitaji kuwa hodari katika neno la Bwana. The four pillars, si tunazijua? Tunazijua. Strong in word, strong in, shout it. Strong in,
Fellowship,
strong in fellowship,
strong in giving,
strong in giving. Ya kwanza ile napenda sana.
the word,
Strong in word. Ya pili ambayo napenda pia, strong in faith.
strong in faith,
Ya tatu ambayo napenda, strong in fellowship.
strong in fellowship, strong in giving,
Strong in giving. Kuna ingine nafundisha kila wakati.
strong in prayer, strong in prayer.
Strong in prayer. Hiyo ndio inafaa ikue very key. Ikikosa namba 1 inakuwa namba 2 pale. You must be very strong in prayer. Na so maandiko ikisema be strong in the Lord and the power is mighty, inakwambia be strong in word. The Lord himself is the word. Amen. The Lord Jesus the word. Kwa hivyo inakwambia be strong in the Lord. So kuwa hodari katika Bwana ni kuwa hodari katika neno lake. Ujue maandiko inasema nini kwa hii hali ambayo ninapitia. Maandiko inasema nini kwa hii ndoa yangu. Maandiko inasema nini kuhusu biashara yangu. Inasema I will profit. Inasema Bwana ananipa uwezo wa kupata utajiri. Inasema Bwana atanifanya kichwa si mkia. Unasema neno inasema nini kuhusu uponyaji? Kwa mapigo ya Yesu nimepona. Yaani unajua neno inasema nini kwa kila hali ambayo unapitia. Inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, but God delivers from him them all. Unasema hii shida ambayo ninapitia, God will deliver me. Haya ambayo ninapitia ni ya muda. Ayata ni anasema yakija kama gharika, Bwana anainua kiwango. Be strong in word, in prayer. Maandiko, kile ambacho kiko ndani yako kinaweza kikakaa kikuwa potential, lakini kinachochewa na maombi. Sema amen ya nguvu.
Ule uwezo mwingi ambao uko ndani yako, kama utamanifest, utauchochea na maombi mpaka wake. Power. You shall receive power when the Spirit of the Lord has come upon you. Baada ya kupokea hiyo uwezo, hiyo nguvu, hiyo power, ni wewe sasa uichochee kila wakati ikuwe on motion, iwe inafanya kazi. The anointing of God itakuwa ina flow kama umechochea kupitia kwa maombi. Usipoichochea na maombi itakaa ikiwa dormant na inakuwa huwezi kukusaidia. Utakuwa uko na uwezo lakini ule uwezo uko hafifu. Acha nikwambie jambo. Yesu aliwapea mitume akawaambia, enendeni two by two. Mtaponya watu, mtafukuza mapepo. Na wakaenda wakarudi wakamwambia, lo, hata mapepo yanatutii. Akawaambia msifurahie sababu inawatii, lakini number one, sababu majina yenu yameandikwa kwa kitabu cha uzima. Kisha siku ingine Yesu ameenda kwa mlima kuomba, wameletewa mtoto, wamejaribu imekataa, wakashindwa. Si mapepo yalikuwa yanatutii the last time, nini imefanyika round hii? Yesu akaja akafukuza pepo. Unajua ni kwa nini? Kile ambacho walipokea hawakuizoesha, walifanya na wakaacha. Kwa hiyo kuna kuchochea mpaka iwake, kuchochea. Maandiko inasema chochea kipawa chako ambacho kiko ndani yako. Amen. Inachochewa kwa maombi, inachochewa kwa maombi na kufunga. Sema amen. Tutakuwa tunaiangalia deeper Mungu akituwezesha. Strong in fellowship. Wakati anasema be strong in the Lord. Strong in fellowship. Hiyo tuliangalia. Then number 4, strong in giving. You must be very strong in giving. Sababu hiyo itakuletea tofauti. Nakwambia hivi, prayer and fasting. Kwenye tumekuwa jana, hata nielezee kidogo. Wakati nasema kuwa hodari kwa maombi, inakwambia ukuwe hodari kwa maombi ambayo ni ya kawaida, kisha uende ngazi nyingine ya kufunga na kuomba. Kwa hivyo hakuna mtu hapa ambaye anasikia sauti yangu unafaa uruke wiki kabla hujafunga hata siku moja. Sema amen ya nguvu. Kwa maana hiyo itakuinua viwango na viwango. Wakati umefunga na kuomba, number one, kitu moja inatendeka. Mwili wako unakuwa, your spirit inakuwa very sensitive. Na unaweza ukasikia kutoka kwa Bwana. Bwana ataanza kukuonyesha what you need to deal with. Ataanza kukuonyesha kwa maisha yako nini unafaa ueliminate, na ukieliminate unakuwa mwepesi kupenya ulimwengu wa roho na kupick the signal na kuona baraka za Bwana, kupokea empowerment. Amen. Number 2, wakati umefunga na kuomba, maandiko yanasema wakati Bwana amekuonyesha ama Roho amekuonyesha, ukijitakasa una repent. Kwa sababu kufunga na kuomba ni wakati wa kutubu sana. Wakati umejitakasa inaitwa consecration. Matthew chapter 5 verse 8, maandiko yanasema the pure in heart shall see God. Macho yako yanafunguka ya kiroho sababu moyo wako umekuwa pure, na unaweza ukaona mambo ya kiungu, unaweza ukaona mkono wa Bwana ndani yako. Sema amen. Kwa hivyo hautatembea ukiwa spiritually blind sababu hujafunga na kuomba. Pia ukifunga na kuomba, this kind hiyo ambayo walikuwa wameshindwa kufukuza inatoroka ikikuona. Amen. Kwa hivyo inachangia macho yako ya kiroho kufunguka. Hallelujah. Then maandiko inasema hivi chapter 4 of verse 14 na 16. Wakati umefunga na kuomba, kitu ingine inatendeka, mwangaza unaonekana mbele zako. Mahali ambapo kumekuwa giza kunakuwa na mwangaza. Yesu alikuwa for 30 years ametembea kwao, lakini baada ya kufunga na kuomba, maandiko inasema alipopitia pale kulikuwa na mwangaza mpaka ikatimia ile ambayo ilikuwa imesemekana, watu ambao wamekaa kwa giza totoro, mwangaza, nuru kuu imewaangazia. Hallelujah. Number 3, what happens? Wakati unafunga na kuomba kunakuwa na deliverance, ukombozi, minyororo inavunjika. Hallelujah. Minyororo inavunjika. Number 4, angelic visitation. Malaika wanaanza kukutembelea kama Danieli. Unaanza kuona Bwana kwa njia ya ajabu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ukaniwezeshe majira haya, nikawe hodari katika Bwana, nikawe empowered spiritually, nikaweze kufikia hatima yangu. Sitakuwa mvivu, sitakuwa mdhaifu, nitaona baraka Nitaona ushindi. Haya majira ya pili Bwana ya 2025 yakawa majira yangu ya kuona baraka kuu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Naomba uchukue sadaka yako nzuri. You must be strong in giving. Hiyo itakuletea baraka ya kifedha, itakuletea abundance. So take the best offering you have. Number two, prepare your tithe. Special offering, special seed, I mean. So kama unalipa na M-Pesa, PayBill 991070, account 2A, Nyali West. Kila mara amini Mungu na uhakikishe. Unajua, uhakikishe unalipa fungu lako kwa uaminifu. Hiyo itakufungulia milango mikubwa. Mbingu yako inakaa imefunguka na unaona baraka za Bwana. Usikae kama watu wa nini. Mungu anaambia watu ambao ni wenye dhambi watoe fungu la kumi. Ni wewe amekuambia, ni siri amekupea. Ni wewe sadaka mbele za Bwana. Baba, asante. Bariki kila mtoaji siku ya leo, tukatembea kwa mbingu zilizofunguka, baraka ya ajabu ikaonekana kwa maisha yetu. Pasiwe ambaye atakuwa maskini hapa, pasiwe ambaye atapungukiwa. I pray for divine and spiritual empowerment for to get wealth, to get breakthrough. In Jesus' name I pray. Amen. Tolee Bwana na Bwana akubariki. Tuko na Grace Hour, Grace Hour leo hapa. Amen. Na kesho tunarauka hapa. Tusimame kwa miguu yetu kama tumetoa. Kesho pia tunarauka tumalizie wiki kwa vishindo na kwa ushindi mkuu. Amen. Amen. Kesho tunarauka pia, unaweza ukakumbusha jirani, na jioni tutakuwa hapa usiku wote, tutaitia mbingu mpaka mbingu itusikie. Amen. Hallelujah. Father, we thank you this day, bless each one of us. Tukatembea kwa milango iliyofunguka. Jinsi Bwana watu wako wameheshimu wakaheshimike. Malaika wa ulinzi ambao ulitenda ukatulinda tukitoka nchi ya kuingia, for surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Salimia watu wawili watatu. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Asante.